Sala. Shirika la Umeme Tanzania TANESCO limepata hasara zaidi ya shilingi milioni 510 kutokana na wateja wake 87 katika kanda ya Ilala jijini Dar es Salaam waliobainika kuchezea mita zao kwa kujiunganishia umeme kinyume cha taratibu. Kwa mujibu wa TANESCO, imebainika kuwa wateja zaidi ya 50,000 kati ya 132,000 wa manispaa hiyo wanadaiwa kukaguliwa mita zao kupitia operesheni iliyoshirikisha shirika hilo na jeshi la polisi. Mwandishi wetu Immaculate Kilulia anaarifu zaidi.
Operesheni maalum ya nyumba kwa nyumba kuhakiki mita ili kubaini upotevu wa nishati ya umeme inayotumika bila kulipiwa ni miongoni mwa mpango mkakati wa shirika hilo wa kudhibiti wizi wa umeme kwenye kanda ya Ilala.
Katika mkoa wa Ilala kuna wateja 132,000 mpaka sasa hivi, na tutawapitia wote, hakuna mteja ambaye tutamwacha hata mmoja. Wote tutahakikisha tumewapitia, tumewakagua, na tukishawakagua tutarudi kuwakagua tena. Lengo tunataka TANESCO ipate mapato yake yote ili iweze kujiendesha na pia ipate uwezo wa kumhudumia mteja kwa ufanisi zaidi.
Hata hivyo, kuna haja ya wenye nyumba kufanya ukaguzi mara kwa mara wa mita za wapangaji wao ambao wengi wao wamekuwa wakizichezea.
Kama ambao wana majengo na wameweka wapangaji ndani, ni muhimu sana wajaribu kufuatilia zile mita ambazo wapangaji wanazitumia. Je, ziko vizuri, zinafanya kazi vizuri? Kwa sababu vinginevyo ina maana deni litakapotokea kama hivi litabaki kwa mwenye nyumba, kiasi kwamba mpangaji akihama, mwenye nyumba anabaki na ile deni.
Kwa upande wa Mbagala, eneo la Kigamboni, shirika hilo linabaini zaidi ya nguzo 20 zisizo za TANESCO kuunganishwa kinyemela.
Katika kupita kwetu huwa mara nyingi lazima tutembelee maeneo yetu kuyajua na pia kuangalia ukuaji wa mji ili tujue maeneo gani tutapeleka umeme. Kwa hiyo tulivyopita eneo hili ndo tulikuta hii line ilivyojengwa. Kwa mtu wa kawaida, hata kama sio fundi, ukiangalia tu utaiona kwamba ilivyokaa haiko sawa. Kwa hiyo tulivyokagua kuangalia nguzo zenyewe, tunaona nguzo sio za TANESCO kwa sababu nguzo zetu zote huwa zina alama. Kwa hiyo kimsingi ukiangalia tu inaonekana ni line ambayo imejengwa na vishoka.
Pamoja na changamoto hizo, TANESCO inatarajia kupata megawati 700 na kuziingiza kwenye gridi ya taifa mwezi Januari mwaka huu kutoka kwenye umeme wa nishati ya gesi, ikiwa ni sehemu ya mkakati wa kumaliza tatizo la kukatika umeme. Immaculate Kilulia, Star TV, Dar es Salaam.